Kanjembe kibanda ndugu wangu utaniua. Siwa na ng'ombe lelelwa lelelwa mkwavi, siwa na ng'ombe lelelwa lelelwa mkwavi, siwaona jembe ni kilo Wamasai kao, siwaona na wadi mang'ombe Wamasai kao. Iya.
Hodi.
Ah. Karibuni.
Habari yako mtaalamu?
Habari yangu ni nzurumi, ni nzurumi kabisa. Karibuni,
Asante.
karibuni sana.
Babu tumemkuta?
Babu yupo amejaa telele.
Sawa, tuna shida naye.
Sawene.
Umaskini wangu ndio huu, umaskini wangu ndio huu, umaskini wangu ndio huu, umaskini wangu ndio huu. Aye. Na kama mapenzi nilikupatia tena kwa uwezo wangu niliyojaliwa, kasoro nyumba na gari, huku michumbari sikuwa navyo mama. Nilifanya juhudi zote ili mradi usiende mbali, ila palipofikia cha niende kibishari. Wala kuku alimpatagi mwewe, ila kwangu naona kiwewe. Umaskini wangu ndio huu, umaskini wangu ndio huu, umaskini.
Lea, we Lea, we.
Abe,
Vipi, mbona unafanya kazi peke yako? Sasha hajafika mpaka saa hizi.
bado hajafika.
Kwa nini sasa hajafika mpaka saa hizi? Anafikiri kazi ya babake hapa hayupo kijijini. Anatakiwa awahi kufika kazini. Sasa subiri ataona.
Ah, mrembo, unaweza kukusindikiza unapoenda?
Asante.
Ah, bahati njema hii asubuhi.
Ingekuwa bahati njema ningeona hiyo gari umejaza watu kuanzia huko mpaka huko kama ulikuwa na roho nzuri. Shikamoo bosi.
Hivi wewe una akili kweli? Saa hizi saa 5 hii ndio unafika kazini kweli? Hii kazi ya babako? Usiniletee masiara na kazi yangu, umenielewa eh? Sawa. Nahitaji muwahi kufika kazini. Mbona mwenzako anawahi kufika, wewe inakuwaje?
Nisamee bosi.
Sio kijijini hapa. Umenielewa eh? Nahitaji uwahi kufika kazini. Saa hizi kuna kazi kibao za kufanya. Aya, nenda kabadilisha mabwende yako. Muone vile. Muone vile.
Doni.
Safi.
Karibu. Karibu Doni, Doni Mapesa. Karibu sana.
Asante.
Elewi eh? Vipi? Ah, wewe tena. Ah, yule kuku wa kienyeji Doni, ushazoea broiler eh? Ah, karibu. Ah?
Fanya hivi.
Tukuletee nini bosi wangu?
Pepsi.
Pepsi. SASHA.
Mambo mrembo. Habari? Ah, habari yako mrembo.
Safi.
Ah, kwa majina naitwa Don Manyota, mtu na manyota yangu mjini. Si unacheki jinsi nilivyo. Eh? Unacheki dundo. Dundo sura nchi hii. Si unacheki fence. Hii fence imenuka Marekani. Si unacheki koti. Koti imeagizia Dubai uko 700,000. Eh, si unacheki cap. Hii sura nchi hii. Mtoto mzuri kama wewe utatembeaje kwa miguu mtoto mzuri? Eh? Atokeo una kijini na ndinga. Eh? Unakaa kwenye nyumba kali. Mtoto mzuri kama wewe unasemaje mtoto mzuri? Eh? Si unacheki jinsi nilivyo?
He, hivi unadhani wewe Doni mimi simfahamu? Doni anaweza akawa zungu kama wewe? Hivi ungekuja kwa sifa zako wewe, hivi ulivyopendeza huko vizuri tu, ungekuja kwa sifa zako, unadhani ningekukataa? Mpaka unatumia wadhifa mwanaume mwezio. Ha, hivi wenyewe wanaume mkoje? Yaani kama wewe mwenyewe umeshindwa kujikubali, mimi ndo nitakukubali? Unanipotezea muda.
Aya. Kwani Doni ni nani hapa mjini? Kila mtu Doni, kila mtu Doni. Sikia mrembo. Mimi ndio Doni Zungu hapa mjini. Hiyo Doni Black. Tutasomana tu.
Dada, maji yanamwagika. Dada, maji yanamwagika.
Umaskini wangu ndio huu, umaskini wangu ndio huu.
Naam bosi.
Sikiliza Nyuki, najua huu mzigo umenipa hasara sana. Shida nini kwani?
Bosi kwanza samahani. Mzigo mimi nimekopesha. Hali ni ngumu sana. Na mzigo ambao mimi nao ni wa 800,000 tu ndo ambao umebaki.
Yaani mzigo kununua keshi mimi, alafu wewe leo unakopesha. Sasa sikiliza, kazi ni kazi, urafiki ni urafiki. Nakupa wiki hii, wiki moja. Naomba kusanya madeni yote, naomba pesa yangu. Na ukisha kusanya, sitaki ukopeshe tena.
Sawa bosi, nitafanya hivyo.
Ah, wow. SASHA huyo.
Wow. Sasha huyo.
Wewe tena mtaani kwetu.
Ah, za jioni kwanza.
Safi.
Sogea karibu basi. Haya, Pepe.
Poa.
Nimekaa hapa muda mrefu sana kukusubiri wewe.
Kwa nini upoteza muda kunisubiri huko wakati ninapopatikana unapajua?
Unapopatikana kule watu ni wengi, afu kazini. Unajua jambo lenyewe ni private sana, haitaki tuongee hivi kukiwa kuna watu kama hivi.
Jambo gani hilo ambalo ulikuwa unafanya unisubiri huku mpaka ushindwe kuniongelea kule kazini?
Jambo lenyewe Sasha, mimi nahitaji kukuoa. Hapa babu yangu aliniambia ukitaka kuoa kaoe kijijini. Maana wanawake wa kijijini wanakuwa wamefunzwa na wazazi na bibi zao. Sasha, niko serious sana na wewe, nahitaji kukuoa. Na pia tutatunga safari kutoka hapa kwenda kijijini.
Doni, unanichekesha. Yaani ungetaka mwanamke wa kijijini wa kuoa kama umeona sasa umri wako umefika unataka kuoa, ungetaka mwanamke wa kijijini wa kwenda kuoa. Si ungefuata huko kijijini, kwa nini usubiri nifike mjini ndio uje unioe?
Sikiliza Sasha, Mungu mwenyewe ndo kapanga mimi na wewe tukutane. Kwa hiyo ina maana hii ni yote ni mipango ya Mungu.
Basi usiwe tabu Doni, sikia nikwambie. Mimi kwa sasa sijafanya maamuzi ya kuwa kwenye mahusiano wala kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo sijajua kwa huko mbele. Kama nitahitaji nitakwambia, lakini sasa hivi
Sasha. Sasha.
Ndio boss.
Sasa sikilizeni. Mnajua sana ninavyompenda huyo Sasha. Atakayeniletea Sasha kwenye mikono yangu nitampa donge nono.